Mapigano makali yameendelea kushuhudiwa katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda walidai kuteka mji huo muhimu. Tukio hili limesababisha vifo vya watu 17, wakiwemo walinda amani wanne kutoka Afrika Kusini, na kuwalazimisha maelfu ya wakazi kukimbia makazi yao. Mapigano haya yamekuwa na athari kubwa kwa wakazi wa Goma, mji wenye takribani wakazi milioni 2. Hospitali zimezidiwa na idadi ya majeruhi, huku kukiwa na ripoti za uporaji na maandamano katika mji mkuu wa Kinshasa dhidi ya ushiriki wa Rwanda katika mzozo huo. Mzozo huu una mizizi katika vita vya muda mrefu vilivyotokana na mauaji ya kimbari ya Rwanda mwaka 1994 na udhibiti wa rasilimali asilia. Juhudi za kidiplomasia zinaendelea, ikiwa ni pamoja na miito ya kusitisha mapigano na kuondolewa kwa vikosi vya Rwanda kutoka DRC. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kujadili mgogoro huu hivi karibuni. Hali ya usalama bado ni tete na wakazi wengi wa Goma wanatafuta hifadhi katika maeneo ya jirani, ikiwa ni pamoja na kuvuka mpaka kuelekea Rwanda. Mashirika ya misaada ya kibinadamu yanakabiliwa na changamoto za kuwafikia walioathirika kutokana na mapigano yanayoendelea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.